Watu wengi zaidi wanaamini kwamba kuigiza kuna pesa sana, and of course ukweli ndio uko hivyo kwamba Bongo Movie ina pesa sana, na nazungumzia Kitanzania zaidi, lakini nimewahi kujiuliza kwamba waigizaji waga wanalipwaje, especially waigizaji wa Donta. Of course kila kampuni waga ina namna ya ulipaji wake kwa watu wake ambao wanafanya nao kazi, kwa waigizaji wake I mean. So leo nataka ufahamu waigizaji wa Donta TV huwa wanalipwa kiasi gani cha pesa. Sometimes tunafahamu kwamba mishahara ni siri, lakini kuna baadhi ya vitu viko open kabisa, kwa sababu ukikaa karibu na hawa watu watakuwa wanakuelekeza vitu vingi sana. So utakuwa unajua kabisa kwamba kutokana na hivi na hivi, basi hapa mshahara utakuwa hivi na hivi. So join na mimi mwanzo mpaka mwisho wa hii video ukapata kufahamu ukweli wote wanalipwa kiasi gani hawa waigizaji wa Donta TV. Na kama unavyofahamu, video iliyopita niliweza kuletea listi ama waigizaji wa dunia jinsi ambavyo wanalipwa. Kama haukubahatika kuiona ile video usijali, mwisho hii video itatokea video ya dunia hapo hivi inaonyesha jinsi waigizaji wa dunia wanavyolipwa. Utaweza kuiona mwanzo mpaka mwisho mshahara kiasi gani ambao wao huaga wanaopokea. Kwa hiyo usiondoke, kaa mwanzo mpaka mwisho hii video ili uweze kuiona video ya wasanii wa dunia wanalipwaje, ambapo video hii hapo hivi itakuwa inaishia. Mimi naitwa Gabi Official na nikwambia tu kwamba kuna madini mengi sana ambayo utayapata kupitia channel yetu. Sasa cha kufanya ni kitu kimoja tu, tumia sekunde moja kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo yatakuwa ya muhimu yatakayokuongoza wewe kuweza kutoboa kimaisha kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ukisubscribe utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri sana ya kuhakikisha kwamba madini kama haya huyakosi. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Bila kuchelewesha muda, hebu tuanze na namba moja, ambapo kuna wengine wanalipwaga kutokana na scene kama kawaida. Yaani kuna wale ambao akicheza kipande fulani basi analipwa kutokana na kile kipande, kwa sababu unakuta wanatokeaga mara chache sana. Kwa hiyo wale ambao huwaga wanalipwa kwa scene ambazo wameweza kuigiza nitakutajia, na kuna wale ambao wamesajiliwa chini ya kampuni husika, kwa hiyo wanalipwa kwa mwezi. Yaani mshahara wao huwaga wanalipwa kwa mwezi, sio kwa scene kama vile ambavyo wengine huwaga inakuwa. Sasa tukianza namba moja hapa hivi tunakutana na Mr. Gamba. Huyu Mr. Gamba tunafahamu ni babake na Tina. Huyu alikuwa analipwa kwa scene tu, kwa sababu ukiangalia pia ni mtu fulani ambaye asingeweza kudumu kwa muda mrefu zaidi, lakini pia kwamba eti anaweza akaperform kwenye scene nyingi sana. Alikuwa anaonekana mara chache sana, sometimes alikuwa anapita hata scene tatu, episode 2 3, hatumuoni kabisa ukionyesha upande wake. Kwa hiyo huyu alikuwa analipwa kwa scene. Wa pili ni Oti. Oti ni the same pia, kwa sababu ukiangalia Oti hatujatoka naye tangia huko mwanzo. Oti amekuja kutokea tu siku za hivi karibuni, katika kipindi ambacho Dennis sasa alikuwa amebadilika kitabia. Sasa Oti naye ni mmoja tu ambao analipwa kwa scene. Sasa scene kwa nini sitaji kiasi chake cha pesa ambacho analipwa? Ni kwamba scene waga zinatofautiana bei. Kwa hiyo unaweza kukuta scene hii ni tofauti, bei yake ni tofauti na scene nyingine. So inakuwa ni ngumu kidogo kupredict kwamba waga ni scene ni kiasi gani. Lakini namba tatu ni mamake na Kelvin. Huyu ana mshahara wa mwisho wa mwezi. Tunafahamu huyu kwa nini ana mshahara wa mwisho wa mwezi, ni kwa sababu tangu kitambo, almost tangia hii movie inaanza, mamake na Kelvin unamuona yupo. Kwa hiyo wale watu ambao wamelast kwa muda mrefu sana au wamedumu kwa muda mrefu, wale pale hivi huwaga wanalipwa kwa mwezi, na mshahara wa mama yake na Kelvin ni analipwa 400,000. Yes. Anayefuata ni Rati. Rati tunafahamu huyu alitokea muda mfupi tu, baada ya hapo akapotea. Alikuwa analipwa tu kwa scene. The same pia kwa wengine ambao nilikuwa nimekutajia hapo nyuma kwamba analipoga kwa scene, lakini mwingine ni Dennis. Hapa najua maswali yatakuwa mengi zaidi, Dennis analipwa kiasi gani? Dennis bwana, mshahara wake ni shilingi 450,000 kwa mwezi. Lakini ukiachana na Dennis pia tunakuja kukutana na mwingine hapa ambaye ni Tina. Tina mshahara wake waga na 380,000. Sasa unaweza kujiuliza kwamba kwa nini mshahara wao unatofautiana? Ni kwa sababu ya kitu kimoja. Hawa watu mshahara unatofautiana kwa sababu kila mmoja waga anasaini mkataba wake peke yake. Na ikumbuke kwamba mshahara mkataba ambapo anakuwa anasaini pengine Tina, sio kana kwamba anakuwa anajua kwamba Dennis pengine alisaini mkataba fulani. Hapana, kila mmoja anasaini mkataba wake privately, na kiwango cha mshahara ambao wanakubaliana basi ndio hicho ambacho watakuwa wanalipana. Ukiachana na huyu tunakutana na Nelly, yule bodaboda aliyekuwa anamuendesha sana Dennis, yule pale jamaa analipwaga kwa scene pia. Lakini ukiachana huyo kuna Boni. Boni yeye naye alikuwa analipwa kwa scene mwanzo, lakini sasa hivi analipwa mshahara wa mwezi ambapo mshahara wake ni 400,000. Ukiachana na Boni tunakuja kukutana na Loveness ambaye yeye mshahara wake pia una range kwenye 400,000 mpaka 450,000. Sasa guess what? Najua kuna watu walikuwa wanasubiria waone Kelvin analipwa mshahara gani, lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba Kelvin Huwezi ukajua mshahara wake analipa kiasi gani kwa sababu yeye ndio bosi. Kwa hiyo bosi waga bosi ni anajilipa mwenyewe. So manake yeye ndio anakalculate mshahara watu wengine wapateje. Kumbuka pia kuna madirector, kuna mameneja, I mean kuna ma producer, kuna wale makameramani na vitu kama hivyo, wengi sana wakoge nyuma ya kamera ambao sisi waga tuwaoni, au pia wana mshahara wao peke yao. So in case ulikuwa unajiuliza, hiyo ndio mishahara yao. Sasa kama wewe haukuona wasanii wa dunia wanalipaga mshahara kiasi gani, basi nadhani video hiyo hapo hivi kwenye screen unaiona, ibonyeze itakupeleka mbali zaidi. Lakini pointi ya msingi, usisahau kubonyeza neno subscribe ili uweze kupata video zinazofuata. All in all, acha tukutane next video.